Kwenye ukurasa wa Instagram sasa hivi kumenuka, na watu ambao wamekinukisha huko ni Irene Uwoya pamoja na Wema Isaac Sepetu. Hawa watu wawili bwana wanafanya sanaa ambapo wako katika tasnia moja ya Bongo Movie, na wote ni mastaa wanajulikana ndani ya mipaka Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, au sio? Sasa wawili hawa bwana design kama wanaonekana kuchukuliana mabwana bwana, na tunavyojua kwamba Irene Uwoya bwana design kama aliwashawahi kulalamikaga hapo nyuma kwamba Wema Isaac Sepetu ameonekana kumchukulia mume wake Dogo Janja. Nakumbuka kabisa kwamba Irene Uwoya kabla ya kuachana Dogo Janja walishawahi kufunga ndoa, na moja kati ya watu ambao walikuja wakaingilia penzi lao inasemekana alikuwa ni Wema Isaac Sepetu, ambapo aliweza kumchukua Dogo Janja na kuweza kutoka naye kimapenzi, au sio? Sasa hiyo story ili trend sana kwa muda ule, na watu wengi sana waliweza kulaumu hicho kitu kwamba design kama Wema Isaac Sepetu anahitaji kuvunja penzi la Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Lakini design kama hiyo story ilipita na watu wakaendelea na maisha yao. Japokuwa watu wengi sana waliweza kucomplain kwamba Wema Isaac Sepetu ambacho amekifanya sicho, na waliweza kumpa sana pole Irene Uwoya. Sasa leo tena bwana, kupitia mtandao wa Instagram kimesanuka tena kwamba design kama Irene Uwoya na yeye ameanza kulipiza kile kile kitu ambacho alifanyiwa na yeye na Wema Isaac Sepetu. Kwa sababu Wema Isaac Sepetu bwana, inasemekana kwamba yupo katika penzi zito sana na mtu fulani hivi kutoka Kongo ambaye hadi sasa hivi bado jina lake liko kwenye mabano, ila jina ambalo wameshalipata wa Mbeya wanamuita sponsor. Sasa sijui ana sponsor nani, anamsponsor Wema Isaac Sepetu au anamsponsor nani, lakini anaitwa sponsor. Sasa Wambea bwana wamesema kwamba design kama huyo sponsor bwana anatongozwa na Irene Uwoya, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushikwa nacho bumbuaze. Wengi tunajua kwamba mwanaume angedaga anamtongoza mwanamke, au sio? Hasa kwa wale mastaa, lakini kwa sasa hivi bwana mastaa na wenyewe wanaonekana kuwatongoza wanaume. Sasa sijui huyo jamaa ni tajiri sana, kwa sababu mpaka star kuja kukushobokea manake lazima uwe na kitu, au sio? Lakini pia huenda ukawa tu ni wivu wa mapenzi ambao Irene Uwoya labda nao, kwa sababu Wema Isaac Sepetu naye alishawahi kumchukulia mume wake kipindi huko kwenye ndoa yeye na Dogo Janja. Sasa watu wanasema kwamba Irene Uwoya bwana aliweza kutafuta namba za huyo sponsor, alafu akatumia ukurasa wake wa WhatsApp bwana kumtumia mapicha mengi mengi sana, alafu akajitambulisha kabisa kwamba bwana, mimi naitwa Irene Uwoya, ni mwigizaji wa hapa Bongo na anafanya vizuri sana kwenye tasnia, ni star, hizo hapo picha zangu. Akamtumia huyo sponsor. Sponsor bwana aliweza kuziona zile picha na aliweza kuona akareply kwa kumwambia kwamba da, unaonekana mzuri kweli kweli, una nyama nini, uko fresh. Sasa Irene Uwoya bwana baada ya kupewa yale masifa, design kama akaonekana kupagawa na akasema kwamba da, asante sana kwa sababu umeliona hilo. Sasa hebu angalia mwili wangu ulivyoonona bwana, mwili wangu na nyama za kutosha. Vipi je, na kuna kitu ambacho Wema Isaac Sepetu ananizidi mimi? Na kama hamna kitu ambacho ananizidi, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania? Kwa nini usio na mimi? Irene Uwoya bwana, watu wanasema kwamba aliweza kufunguka uhalisia kabisa kwamba kitu ambacho yeye anakihitaji ni kuwa na yule mkongo. Na yule mkongo bwana, baada ya kuona kwamba mbona kama huyu binti ananifuatilia sana, akaingia kwenye ukurasa wa Instagram akatafuta wale mashabiki au wale mafans wa Wema Sepetu. Si unajua tena hapa Bongo kuna mashabiki au kuna wale ambao watu wanakusupport wewe kupitia ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo kuna makundi yao ambapo unakuta labda Wema fans au unakuta mashabiki wa Wema. Kwa hiyo magrupu yako mengi sana ambayo yanamsupport Wema, lakini pia kuna magrupu mbalimbali ambayo yanasupport watu tofauti tofauti, mastaa wa hapa Tanzania, au sio? Sasa yule mkongo baada ya kuona kwamba mbona hapa kama nataka kuwekwa kwenye mtego fulani hivi, akachukua zile picha alafu akaambatanisha na ujumbe ambao Irene Uwoya bwana alikuwa wanachati. Kwa hiyo design kama Irene Uwoya bwana aliweza kuwekwa uchi, kwa sababu mambo yake yote aliweza kuoneshwa hadharani kwamba anamtaka bwana wa Wema Isaac Sepetu. Watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu, na kwa sababu tunakumbuka kwamba vijuzijuzi pia kuna skendo ambazo ziliweza kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema bwana design kama aliweza kupewa mimba na huyo sponsor, lakini design kama alipata miscarriage, maana yake mimba ilitoka, na watu wengi sana waliweza kumpa pole Wema bwana kwa kupata hilo tatizo, na wengine wakaonekana kumpa moyo kwamba usijali bwana, Mungu yu nawe, utaendelea utapata kiumbe mwingine, au sio? Sasa Wema bwana baada ya kuonekana kwamba mme wake anatongozwa na Irene Uwoya, Design kama akamind hicho kitu, na aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kupost mapicha mbalimbali ambayo yanaonekana kwamba analalamika sana kuhusiana na kitu ambacho Irene Uwoya kwa kifanya. Na watu wengi sana walionekana kumponda sana Irene Uwoya kwamba hata kama bwana Wema Isaac Sepetu alionekana kwa kuchukulia mume kipindi kile huko na Dogo Janja, je, yeye naye alimtongoza Dogo Janja au Dogo Janja ndo alimfuata Wema Isaac Sepetu? Hapo swali bado liko, jibu lake bado liko kwenye mabano, au sio? Sasa watu wengi sana wanaonekana kumponda Irene Uwoya kwa kile kitu ambacho anakifanya, lakini kuna wengine wanamwambia just go on, kwa sababu wewe bwana, hata mume wako na wewe Dogo Janja alishawahi kuchukuliwa na Wema Isaac Sepetu. Kwa hiyo design kama wanafanya kulipizana tu kwamba wewe ulinifanyia hiki na mimi nakufanyia hiki pia. Na watu wengi sana wanaonekana kumsupport bwana Wema Isaac Sepetu kwamba design kama huyu mtu mbona ni mpole sana, ni mstaarabu, kwa nini watu wanapenda kumfuatilia sana? Na kweli ukiangalia kwa sasa hivi Wema Isaac Sepetu bwana amepoa sana, yuko busy sana na mambo yake. Mambo ya kufuatiliana fuatiliana kwenye mtandao wa Instagram, design kama anishaona huo ni utoto na ameshaachana nao. Lakini design kama watu bado wanaendelea kumfuatilia sana, hasa Irene Uwoya bwana, baada ya kuonekana kwamba anataka hadi kumchukulia mumewe. Kwa hiyo design kama nyuma ya pazia inaonekana kuna bifu kali sana baina ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Irene Uwoya, waigizaji hawa. Na unajua kabisa kwamba hapa Bongo bwana, bila kuwa na kiki, yani bila kutengeneza trending, kutengeneza story ili watu waweze kukuongelea, basi design kama utafunikwa, au sio? Sasa jinsi ambavyo watu wanazidi kutengeneza story za kila siku, basi ndivyo hivyo hivyo wanazidi kuongelewa na watu tofauti tofauti. Sasa sasa hivi story ambayo imechafuka sana kwenye mitandao wa Instagram ndio huu hapo hivi, ndio hii hapo hivi story ambayo inamhusu Wema Isaac Sepetu pamoja na rafiki yake au mwigizaji mwenzake Irene Uwoya. Shusha comment yako kuhusiana na hichi kitu ambacho nimekuletea. Unahisi kwamba wanachokifanya hawa wapo sawa? Kwanza kuchukuliana mabwana na vitu kama vile. Unahisi kwamba nani kaonewa? Kaonewa Wema Isaac Sepetu kwa sababu yeye ameweza kutongozewa mumewe, au kaonewa Irene Uwoya ambaye pia na yeye alitongozewaga au alichukuliwaga mumewe ambaye ni Dogo Janja? Na sasa hivi kitu ambacho kimeonekana kutrend sana ni hicho kitu cha kuchukuliana mabwana. Japokuwa wengine wanakiona ni kitu cha kizamani, nakiona ni kitu ambacho kimeshapitwa na wakati, kwamba kuchukuliana mabwana bwana kulikuwa ni kitu cha zamani hicho. Sasa hivi bwana unatafuta mume mwingine na mambo mengine yanaendelea kuliko kugombania mume. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea, lakini pia endelea kusubscribe kwa wewe mgeni ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo everyday. Ya bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijali. Hala.